Nikae Bwana uweponi mwako, nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako Baba,
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele,
uweponi mwako milele, milele nikae
nikae uweponi
milele,
milele,
milele nikae
nikae uweponi mwako.
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwake, yote kwake, Mwokozi natoa sasa, yote kwake, yote kwake, Mwokozi natoa sasa. I surrender, I surrender, oh, I surrender, oh, I surrender, I surrender, I surrender, oh, I surrender, I surrender, oh, to thee, my, oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, I surrender, I surrender, oh, I surrender, I surrender, oh, I surrender, surrender, I surrender, surrender, oh, to thee, my, oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, yote kwake, yote kwako,
Mwokozi, natoa sasa.
Asante Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu wa baba zetu, uliyekuwako, uliyeko wewe peke yako, utakayekuwako Baba. Acha tuseme nini kwako, acha tunyamaze. Pigia Yesu makofi ya shangwe na shukrani. Ongeza makofi, bado hayajatosha. Pigie tu makofi kwa furaha. Yupo katikati yetu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Napenda niwapongeze kwa ibada nzuri ya Pentekoste ambayo Bwana ameifanya katika siku hii ya Jumapili ya Pasaka. Na Mungu awabariki sana na karibuni sana hemani mwa Bwana. Mwambie jirani yako karibu sana hemani mwa Bwana. Uwe na amani na uwe na furaha. Alafu ukiweza mwambie tu kwa furaha, mwambie umependeza sana. Mwambie tena umependeza. Hata kama umenuna we tabasamu tu Bwana. Hapa ndo mahali pa kutabasamu na kufurahi, maana ni nyumbani mwa Bwana. Mwandishi wa Zaburi anasema nalifurahi waliponiambia twendeni nyumbani kwa nani? Twendeni nyumbani kwa Bwana. Pigie Yesu makofi ya shangwe na furaha. Upande huu bado sijasikia makofi na furaha ya vigelegele. Upande huu peke yenu na upande huu peke yao. Haya, kanisa lote sasa. Haleluya! Bwana wetu Mungu ni mwema. Sema amen. Ichukue Biblia yako sasa. Chukua Biblia yako takatifu. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3, tutasoma ule kuanzia mstari wa kwanza. Na ikiwa leo ni Jumapili, tunahitimisha semina yetu ambayo imehusu swala la nafsi. Na kama unakumbuka, wangapi walio na bahasha ya namna hii? Aha. Leo tuna sadaka maalum ya kumshukuru Mungu kwa robo nzima ya mwaka, lakini kwa ajili ya neno lile Bwana amenena na maisha yetu, tunatangaza kwa ukiri ya kwamba Bwana ametuona. Na sasa sisi sio wale tena. Sema amen. Na nilikuwa nikizungumza point kadhaa zinazohusu mimi ni nani. Ndilo somo letu la wiki hii. Na jana tukakiangalia kidogo kipengele kile Mungu alichosema tumfanye mtu kwa mfano wetu, lakini kapili yake kanasema kwa sura yetu. Umeona sura ya Mungu ilivyopana? Bwana asifiwe. Sura ya Mungu ni uhai wa nafsi, uwezo wa kuwa na utashi, uwezo wa kuwa na ufahamu na uwezo wa kuwa na hisia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jana usiku nikaenda kumtembelea rafiki yangu Mchungaji Jafe.
Ilikuwa kama saa 4 hivi. Tulikuwa na mama mchungaji. Wakati tumemaliza kuzungumza na shughuli zote, tunaagana sasa ili turudi nyumbani. Nikamhurumia mke wangu, nikamwambia hebu tumwambie mchungaji Eriki aje atufate na gari. Lakini yule mama akasema hapana, mchungaji, nasikia moyoni tutembee kwa mguu mpaka nyumbani, kuna kitu Mungu anataka afanye. Mimi nikamwangalia sasa alivyochoka choka, nikasema sasa wewe sikubebi, yaani hata mkono sikushiki, unakataa gari. Akasema bwana we, twende kwa mguu. Nikasema sasa nifanyeje? Hata nikiliagiza gari lije nitapanda peke yangu, twende. Kumbe sikujua kwenye hisia ya nafsi Roho Mtakatifu kuna kitu alitaka kufanya katika ile step ya kwenda kwa mguu. Bwana asifiwe. Tumekwenda kwa miguu, tunafika fika kabisa kwenye kona kona huko karibu na mitaa ya nyumbani, tukamsikia baba mmoja anapiga kelele za pombe. Si unajua mchungaji ana allergy na pombe. Mimi huwa walevi kwa kweli, mtu akiwa amelewa sijui ni nini, yaani sisikii moyoni hata kuongea naye, maana huwa najua ni dakika 2 mbele kwamba akinizingua inabidi tu sasa nichukue hatua ya fimbo. Na hiyo allergy ilianziaga kanisani, kwenye kanisa tulipokuwa bado tuko pale. Mlevi mmoja akalewa pombe, akalewa tiapali, mvua ikanyesha, akaingia kanisani kwetu, akafika anapiga magoti hapa akanya. Sasa bahati yake mbaya bado hajamalizia kunya, nikafika. Aliruka kichura huyo, alikula fimbo hadi pombe zikaisha, akaapa sirudi tena kuchezea kanisa. Tangu hapo nikaona kumbe pombe kuna roho ya shetani ndani ya pombe. Lakini kumbe Mungu anawahurumia walevi, na sio kila mtu anaelewa analewa kwa kutaka. Kwa jana tukasikia ile kelele ya mlevi analia analia. Mimi nikamwambia mke wangu, yani pita kimya kimya, yani asitunajisi huyo baba. Tunapita tu tukasikia anasema pointi 2. We mwanamke ulichonifanyia Mungu anakuona, umesababisha hadi nakufa kwa aibu. Nikasema hey, kuna mwanamke kweli? Kidogo tena nikasikia mimi yani natembea usiku saa 7, hata heshima nilivyokuwa tajiri leo umenifanya masikini. Nimegundua mtaa huu wote ni wachawi. Nikasema hey, sote ni wachawi na mimi nikiwemo, si wa mtaa huu. Nikamwambia mke wangu pita tu, pita tu twende. Yuko tu na mambo yake, tumpishe. Nikasikia anasema mchungaji, mchungaji, hata kama unapita bila kunisalimia, hata mimi ni mtu, mimi najua we huna baya. Nikamwambia bwana endelea tu wewe na starehe zako. Hamna tu, una haki ya kunisikiliza, maana na mimi ni mtu, na usiponisikiliza leo nakufa. Nikasema hebu nisikie sasa. Maana kwenye pombe na kweli imo. Unajua walevi uzuri, mimi nimelewa. Walevi waliokuwa walevi humu wanaelewa. Kuna pombe nyingine unalewa, akili zote zipo, unasahau kucontrol tu ile mindset yako, ila akili zote zipo. Sema tu, hakuna mlevi anayeongea uongo. Yaani ataongea uongo kabla hajalewa. Akilewa atanyosha ukweli. Yule bwana akaanza kuniambia, mchungaji, mimi kweli ni mlevi, ila sio mimi, shetani amenifanya hivi. Akaishika, alikuwa na chupa kabisa ya pombe. Akasema, Mungu wako anisaidie na mimi jamani, hiki kinanitesa mimi, nakufa jamani, mchungaji nisaidie. Nikasema kumbe huyu anajua anachokinywa, kumbe ni hatari. Nikamwambia hebu tuzungumze. Alivyoongea mama mchungaji mpaka akakaa chini, na mimi pozi ya kuondoka ikaisha.
Nikapigwa butwa, nikabaki namwangalia hivi. Amelia machozi ya uchungu dakika 40. Wakati natafakari nitaongea nini sasa, nikawa najiuliza, hii inaongea ni pombe au ni mtu? Akasema nina siku 6 silali, siku saa zote niko kwenye pombe tu, na hapa nilipo natamani hata nife. Nikasema sasa haufi. Roho Mtakatifu akaniambia leo kweli alikuwa afe, ila sasa nimewaleta hafi tena. Nikamshika mkono nikamwambia inuka. Anainuka wapi? Yuko tilalila. Akasema mchungaji, mimi na nyumba mbili, hii hapo na nyingine kule, twende kwangu. Tukaenda na yeye mpaka kwake. Akawaamsha watoto wake wote, akasema jamani, nyie ni mashahidi, mimi sikutaka. Nikamwambia sasa wewe baba unasemaje? Alitaja vitu ambavyo mpaka mimi mwenyewe nilibaki nalia machozi pale. Lakini mwisho akasema Mungu wako aliyekuleta Masumbwe aniokoe na mimi. Nikamwambia piga magoti. Nikamuongoza sala ya toba na pombe zake hivyo hivyo. Nilipoomba nikalikemea lile pepo. Alo, ulevi ni pepo. Lilimtoka kabisa, pa! Akaanguka chini, pwa, akawa kama amekufa. Dakika kama 5 aliamka mpya, hajalewa kabisa. Na akasema mchungaji, nimepona na sasa na njaa, na kesho nipitie twende kanisani. Nikamshukuru Mungu pale, nikaiombea nyumba yake, akapewa na chakula akala. Sasa alivyolala, sasa hizi nimeenda asubuhi kumpitia, bado amesinzia. Ile nimekuja nafika tu hapa na paki gari, kanipigia, baba mchungaji, samahani, hivi ndo natoka kitandani, nasikia uchungu kwamba nitakuwa nimechelewa ibada, ila ngoja nioge, nikichelewa utanikuta kwako. Sijui amefika yule baba, sio mpaka nimtaje jina. Hivi yumo? Hajafika. Jumapili tutakuwa naye humu kanisani, na Jumanne kesho kutwa atakuwepo, maana ana toba ya kweli. Bwana asifiwe. Na kweli tukamshukuru Mungu kwamba Bwana amemuokoa. Kwa nini nazungumza huo ushuhuda? Hisia ya nafsi. Bwana asifiwe. Kila mtu ana hisia. Ukiona nafsini mwako hauwezi kujua kinachoendelea kwenye maisha yako, ujue huo ni udhaifu mkubwa shetani amekufanyia. Rudi kwenye vita hii, Mungu akutokee. Sema amen. Sasa leo nataka kuhitimisha kwa kipengele kimoja. Zile karatasi za ndoto mzitunze, baada ya maombi tutasoma. Bwana asifiwe sana. Jana tuliangalia kisa cha wana wa Israeli walivyoingia katika nchi ile ya Misri na jinsi Farao mpya alivyotawala Misri asiyemjua Yusufu. Alafu tukaona baraka ya Israeli ikabadilika ikawa hatari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna kipengele kimoja ambacho nikizungumze kwanza hapa karibu. Biblia inasema hivi: hawa wana wa Israeli mateso yalipoongezeka sana, hawa wa Israeli, nisome tu mstari sura ya pili. Naomba uiangalie kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa 23. Biblia inasemaje?
Haleluya.
Amina.
Mstari wa 23, Biblia inasema hivi: Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu Kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Basi Bwana asifiwe sana. Yule mfalme wa pili aliyetawala asiyemjua Yusufu, Biblia inasema naye akafanyaje? Akafa. Lakini wakati anakufa ameacha, ameliuza taifa la Israeli linateseka utumwa usio wa kawaida. Wakati amekufa, Israeli ikawaza hivi, huyu amekufa, atakayekuja atakuwa ni mubaya kuliko huyu. Ole wetu, tumekwisha. Wakaangalia tufanye nini? Uwezo wa kupigana wanao, ila nchi sio ya kwao. Maana yake hawana jeshi, hawana silaha. Biblia inasema option yenye solution ilikuwa ni hii. Solution yenyewe wakaambiana, baba fulani, baba nani, mama nani, jirani, ndugu fulani, wanaume wote, wanawake wote, tukutane sehemu yenye tunayofyatulia matofali. Walipokutana pale, Biblia inasema wakamlilia Bwana, wakaomba Mungu wao. Kwa nini nazungumza hivi? Mahala popote unapoipitia situation inayouharibu uhalisia wa maisha yako, ukaona kwenye maisha kuna vitu haviko sawa, acha kuangalia wanadamu, acha kuwahesabu watu, acha kuingiza watu kwenye maisha yako. Piga kelele yako, muangalie Bwana, mwambie Bwana nisikie. Jamani, amina. Wangapi wanakumbuka jana nilisema hivi, usipende kuambia watu nini nini mambo yako, watu sio wazuri. Sasa hivi dunia imevaa suruale halafu juu yake ikaongeza siketi. Zamani watu walikuwa wanakuhurumia, anakunyonga pole pole, ila anakusaidia mwanzoni. Ila sasa hivi nasikitika kusema hata mtu akikwambia karibu ulale kwangu, nenda huku nenda hivi, huku una mguu mmoja nje, mguu mwingine ndani, kwa sababu unaweza ukaingia ukifikiri nimepata ndugu, kumbe unaenda kuliwa. Bwana atusaidie sana. Watu sio wazuri. Kuna mtu mmoja mimi wiki juzi alinijia akaniambia, mchungaji, mwanangu amefukuzwa shuleni kwa sababu hana ada, naomba unisaidie 120,000 nikalipe ada. Mwanangu amefukuzwa na mimi nimefukuzwa kazi, sina kitu. Mchungaji, naomba tafadhali. Nikamwambia sina keshi, naomba nikutumie kwenye simu. Akaniambia hamna, twende ukatoe unipe. Nikawaza, sasa wewe unaniomba, unaanza na kunipa masharti haya, whatever the case, twende. Nikaenda naye hadi kwa wakala, nikatoa hela. Sasa tumeenda, mimi nazihesabu hela zangu. Roho Mtakatifu akaniambia usimpe mkononi, hiyo pesa iweke mezani, alafu mwambie achukue. Nikaweka mezani, nikamwambia kwa roho safi, mtumishi, chukua hela. Achukue wapi? Nipe mkono kwa mkono. Nikajiuliza, sasa unataka nikupe mkono kwa mkono kwa vipi? Wakati anaongea yale maneno, nikasikia sauti ya rohoni inaniambia kemea kwanza, alafu mpe hela. Nikaichukua ile hela, nikasema nakupa hii hela katika jina la Yesu, chukua. Unajua alisemaje? Unajua nyewe walokole mna mambo mengi sana. Ushajifanya kwamba wewe mlokole sana, kwa hiyo na sisi tuwe ni walokole kama wewe.
Nikamwambia we chukua hela. Haya leta. Akachukua hivi. Unajua nilitamani kumnyang'anya hela yangu. Nikasema tu kwamba kwa kuwa tunapomsaidia mtu hautakiwi ujaji ile hela inaenda kufanya nini. Nikamwambia chukua. Nilivyokwenda nyumbani ule usiku nalala, nikaota wanajeshi wananikimbiza mimi na mke wangu na wanangu. Nikawa napanda nao gorofa, zile ngazi za gorofa. Nikakutana nao wengine mbele, kumbe ni wanajeshi waasi wanataka kunishuti risasi. Mimi nikaruka, wakamkamata Emanueli, wanataka kumchoma kisu shingoni afe. Nikapiga kelele, Yesu, Yesu, sina mtu wa kunisaidia. Yesu, Yesu, Yesu. Nikahangaika, nikajikuta nina kitu hivi kama la moto hivi la likisukisu. Nikamtupia yule askari usoni, pura! Akamwachia Emanueli. Nikaona Ima anadondoka sasa kutoka kule gorofani hadi chini. Nikajua mwanangu amekoswa na kisu, ila akifika kule ani anasambagulika. Nikawa nalia Yesu, Yesu. Wakati nahangaika nikaona kuna wadada wawili kule chini walikuwa wanaongea ongea. Ghafla nikaona mmoja anashituka, ha, ha, akanyosha mkono, Emanueli akamwangukia pale, tufu, wote wakaanguka chini. Yule dada akazimia. Nikashuka haraka haraka nikamfikia, nikamchukua Emanueli, ni mzima kabisa. Nikamshika yule dada, nikaomba, nikaomba na yeye akaamka. Wakati nashukuru Mungu namtafuta mke wangu yuko wapi, nikashituka ndotoni. Nikawaza, mna hapa kuna kekundu hapa. Unajua mtoto akifa maana yake ni uchumi wako umefanyaje? Nikajua ile 120,000 iko inaniroga. Nikaomba, nikakamata simu zangu, nikakamata kadi zangu za benki, nikaomba, nikaikusanya mikono yangu, nikaomba, nikamtaja familia yangu, watoto wangu, nikaomba. Baadaye nikasikia kama kitu kabisa kinasisimka kwenye nywele zangu, nikafunguka. Inafika asubuhi, napigiwa simu na yule mtu, ni rafiki yangu. Katekela, Katekela, njoo, njoo. Wapi? Tukutane, tukutane, mataa ya wajenzi. Nikaenda wajenzi. Nafika wajenzi, ana 100,000 yangu na 20,000 ile ile. Sasa naiangalia hivi inatudamdamu. Nikacheka, nikamshukuru Mungu. Na anasali. Tena ni mchungaji. Nikamfuta kwa damu ya Yesu. Nikaenda na tukaenda kula kitimoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hivi watu sio wazuri. Usiwaamini sana. Kuna wengine unaweza kushangaa ni ndugu wa kuzaliwa naye tumbo hili, ila ndani alishakuwa na shetani. Usishangae. Bwana asifiwe sana. Lakini yote katika yote, upitapo kwenye changamoto yoyote, mlilie nani? Hata kama sio leo, kesho atakusikia. Sema amen. Wangapi wananielewa? Sasa baada ya kulia, naendelea kuizungumza hatima ya mwanadamu, nafsi ya mtu. Biblia inasema mtu mmoja wa kabila ya Lawi akabeba mimba. Mimba ile ikazaa mtoto wa kiume anaitwa Musa. Yule Musa amefikisha miezi 3. Tangazo lilishatangazwa watoto wa kiume wauawe wote. Akawekwa kwenye kisafina, akatupwa ndani ya mto Naili. Kile kisafina kikatembea na yeye mpaka kwenye kambi waliokuwa watoto wa Farao wanaoga. Mtoto mkubwa wa Farao aliyekuwa tasa akaona kile kisafina, alipokichukua kukifungua akakuta kuna mtoto.
Akili zake yule binti Farao zikakonsentrate kwamba Mungu ameamua kunipa mtoto, lakini kumbe ni Jehova Mungu wetu anatafuta ukombozi wa Israeli. Kilichokuwa kimesababisha Musa awepo ni nini? Mioyo ya Wayahudi waliokuwa katika ile hali ya utumwa, pamoja na utumwa hawakuwaona wanadamu waliowatesa wala waliowatia moyo, ila walimuona Mungu kwamba atawatoa kwenye hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Musa akakua, taratibu zote za Misri akazijua, akasoma shule zote za Kimisri, akawa mwanajeshi na mkuu wa majeshi ya Farao, na akawa mchora ramani mkubwa aliyekuwa anaiplani miji ya akiba ya Farao, na akawa na jina la sifa. Siku moja akaujua ukweli kwamba baba yake na mama yake halisi sio wa Misri, wala sio Farao wala binti wa Farao, ila baba yake na mama yake ni kabila ya Lawi, na tena huyu Musa ni Myahudi. Na akajua kwamba kitengo anachokisimamia cha wanyampara wanaolitesa taifa la Israeli, hao hao wanaolitesa, yuko anasimamia wauaji wanaoua ndugu zake. Akili yake ikasema, hapana, nitafanya jambo kwa ajili ya ndugu zangu. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna wengine tunajikuta tunageukwa na ndugu zetu, si ndio? Tunafanyiwa mabaya na ndugu zetu wa karibu. Kuna mwingine hata mtoto wako akuzaa anabadilika, anasema wewe sio baba, wewe sio mama, heri ufe, heri kikukute hiki. Unajua ni kwa nini? Huyo mtoto, huyo mtu anayekuwa kinyume nawe, yeye ndio baraka yako. Yaani huyo ndio baraka yako. Huyo anayeharibika, huyo anayeumwa kwenye hiyo familia, huyo anayekuwa chizi, mvuta bangi, huyo ndo baraka ya hiyo familia. Kwa nini anaharibika? Shetani na kuzimu wanajua kwamba nafsi yako lazima iwe na destiny helper. Na destiny helper itakayosimamia maono yako itakuwa ni mtu hatari atakayekung'arisha wewe na kesho yako. Mapepo yanatujua na huwa hatujui sisi, ila yenyewe yanakaaga vikao vya siri, yanatujadili, yanasema huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Lakini nataka nikwambie mcha Mungu, ukikazana kuomba, misheni za mashetani zitavunjika na wale walio kinyume na wewe watakuwa upande wako. Sema amen. Mimi nimekupa ushuhuda mfupi na nirudie kwa somo hili. Amen. Kwenye tumbo la mama yetu tuko watoto 11, na Fadhili huyu akiwemo, na Elisha yule mwanafunzi wa walimu wazembe akiwemo. Bwana atusaidie sana. Tuko watoto 11. Lakini hawa watoto wenzangu mimi wana bahati kuliko mimi. Wao wameokoka bado tumboni hawa. Yaani wanazaliwa dini wanayo. Lakini mimi sasa mtoto wa agano, Mungu alimwambia baba, nitamkuongezea mtoto wa kiume na ataitwa Amieli. Hii nikazaliwa sijaokoka. Nikiwa darasa la pili nikaanza kunywa pombe. Darasa la pili. Nilivyolewa, kesho yake nikamchukua Fadhili huyu mdogo wangu, nikaenda naye kilabuni. Tulikunywa pombe fulani ile wanaichanganya, wanaita marovu, wanachanganya na karinya, sijui muraha. Ukichanganya pamoja mwili unakuwa kama umepigwa ganzi, hata ukipigwa fimbo huumii.
Tukafika nyumbani, tukaanza kuwaponda dada zetu Abigaili na Eva, piga piga. Baba akaja akachukua fimbo, alivyonipiga nikacheka, nikaona kama ananitekenya. Nikamwambia baba, nikaongea kwa Kiha, kule tulikuwa hatujui Kiswahili. Nikasema, baba, haukubita kubita wasano kubita. Yaani baba hivi unapiga? Piga wewe mjinga, piga. Anapiga, anapiga, anapiga mpaka nikachanika, damu tu zinatoka, ila siumii. Namwambia tu piga tu. Mwisho mama akanihurumia, akamwambia baba, ulicha ulicha bana banje, yani utaua wanangu, waache. Akatuacha. Wewe, ile pombe ilipoisha ndo maumivu yakaja, mbona mpaka tulilazwa. Lakini kwa kuwa ni pepo lilikuwa limeniingia, oh, ho, ho. Acha niwe mlevi sasa. Hakuna kiburi ambacho nilikuwa nacho. Nilikuwa na uwezo wa kuingia kanisani nikaimba kwaya, nikapewa Biblia nikasoma, nikaweza hata kuhubiri, ila nikitoka naenda kunywa pombe. Mungu alichonijalia kingine, tangu niko chekechea mimi sijawahi kuwa mshindi wa pili. Yaani hata nitoroke shuleni miezi miwili, kwenye mtihani nikiingia ni wa kwanza. Hadi walimu wakawa wanasema hiki kichwa siku kikikazana na shule kikanyooka hivi tutakiogotea wapi? Badala sasa ni tuulize sasa, baba na mama wanapiga, wanaomba, wanafanyaje? Ikafika hatua wakachoka, mpaka mama aliwahi kusimama madhabahuni akasema, nina watoto lakini Amieli yeye nilishamwachia shetani. Siku moja nakumbuka kuna neno moja baba alilizungumza madhabahuni wakiwa kwenye maombi, na mimi nimetoka kunywa pombe. Akasema hivi, nina watoto 10 na Amieli. Wewe unaelewa? Yaani nina watoto 10 pamoja na Amieli. Yaani maana yake kwenye listi ya watoto simo. Yaani alishachoka kabisa. Bwana atusaidie sana. Mama na baba mimi walishaga nifungia maombi siku 4 kavu. Fadhili ni shahidi. Wanaomba Mungu nife kwa sababu nimekuwa kama shetani kwenye familia. Baba anafunga, anahubiri, watu wanaokoka, anaombea watu wanapona. Wale waumini wanamwambia kama Mungu anaweza, mbona mtoto wako ni teja? Hamna siku moja ilimkata baba, ameomba, Roho Mtakatifu amefurika kanisani, alafu kanisa lilikuwa karibu na nyumbani. Mimi nikawa nimelewa siku 3 zote na kunywa gongo. Unajua ile Keivanti na konyagi ukinywa hujara inakufanya kama mfu. Nikajikuta nimeshafyatua matofali bila kujua, nilishadeki suruali halieleweki, nilishachana chana shati. Wananifikisha kwa kutumia tera, wananitupa mbele ya baba, pwa! Unajua roho alikatika. Badala ya kunena kwa lugha walianza kulia wote. Mimi sijali, nilipopata kaakili nikasema nipene ugali. Wanakunywa soda. Yaani mimi nilikuwa mlevi wa ajabu, sijui wengine. Mlevi anywe soda. Ah, mna hiyo ilikuwa tusi kwangu. Soda hamna. Ni pombe pombe. Nilikuwa kitu cha ajabu. Mbaya zaidi, kibaya kuliko. Nimemaliza darasa la 7, naingia form 1, form 2, wachawi pa wakanibeba. Ndo nikapotea kabisa kuzimu. Nyumbani wametandika misiba kwamba nimekufa mara 4. Hivi naongea na wewe ni miongoni mwa watu ambao lilishaga tokaga tangazo kwamba tunasikitika kupotelewa na mtu na kutangaza kifo cha mtoto wa mchungaji Katekela. Wanaenda hadi hospitali wanaomba kibali cha kifo, wanapewa.
Kwa mimi mpaka leo nyumbani kwetu huko kuna watu mpaka leo wanajua mimi ni marehemu. Lakini shetani tu. Bwana atusaidie sana. Katika kukatiwa tamaa na mzazi, siku moja neema ya wokovu ikanijilia, nikaja nikaokoka. Unajua kwa nini niliokoka? Baba hakuacha kuniombea, wala mama hakuacha kuniombea. Walikuwa wanalia wanachoka na mimi, ila wanasema tunaamini iko siku Mungu atafanyaje? Atamleta. Bwana asifiwe sana. Mwisho akanipata nikiwa na majini mengi, wameomba miezi 4. Yaani mimi naonaga wivu, mtu tunaomba mapepo saa mawili vimetoka. Na kuonea wivu kweli, wewe usindwe mwenyewe kuokoka. Yaani 21 mwezi wa tarehe 26 mwezi wa 7 niko na mwaga chai chini, na mwaga wali juu ya chai, na kusanya na matope na vuruga na kojoa pale, vikichanganyikana ndo nakula. Onga wana megwaka kwanza, wanatupia pale na mboga wanatupia humo, wanakuja wanasema mpelekeeni yule, wanakuja wanaweka, alafu wakishapisha wanasema ami ami, naenda kale, ndo naenda kula. Nimepiga sana. Siku moja huyo Mungu akanikumbuka na mimi akaniokoa. Ikaisha mikataba ya mashetani ikaisha. Unajua matokeo yake? Mimi ndo mchungaji kiongozi kwenye familia ya Katekela. Kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, mimi Mungu amenifanya kuwa taa mbele yao ya kuwaonyesha Kanani yetu ni wapi. Hebu imagine kama ningekufa, familia ingekuweje? Ingekuwa zimi zimi, si ndivyo? Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako usinikatie tamaa wewe. Cha msingi tuombeane tu, ni swala la muda tu. Usiache kuombea watoto wako, tena usiache kumtaja mtu kwa Mungu, hata kama ni kichaa muombee. Kabla hajafa usimdharau. Mungu atamleta kwako awe baraka siku moja. Leo hii mimi niko namalizia kujenga nyumba ya mama yangu mzazi. Huwa mamangu akiingia kwenye nyumba yake anaipiga piga, anaiangalia, anasema hey, Mungu, acha uitwe Mungu. Sikutegemea kama Amieli angejenga nyumba yangu. Lakini aliwahi kufunga ni dedi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna manabii walikuwa wanamtabiria mama wakasema, Mungu ameniambia mutakufa masikini, mumepauka hadi meno, hata wakuwazika atakosekana, hizi ndo zitawashindikiza kaburini. Lakini juzi ananipigia simu, yuko nyumbani kwetu, ananiambia nataka kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Mungu amekuinua na nimemuona mama yako, nimeshangaa sana, alisha nenepa, amenawili. Nafuta maneno yangu, naiona baraka kubwa na utajiri kutoka kwenye familia yenu. Nikasema baba, yale kupauka hadi meno, ile kuzikwa na nzi, leo umefuta, endelea kufuta. Lakini kwa nini? Mungu huwa anaangalia vile vidhaifu, shetani ndiye amevifanya.
ila Mungu akivitakasa vinarudi kuwa vyenye nguvu. Sikutarajiwa mimi hata kuwa na watoto kwa sababu mashetani yalikuwaga yameniua hadi kizazi. Sikutarajiwa hata kuoa, hamna. Siku tu namchumbia Mama Ima. Kuna watu wa Kibondo akina Habili ni mashahidi. Nilivikwa pete ya uchumba kwenye hiki kidole, kiliwaka moto. Wachungaji 8 walishindwa kunivua ile pete. Walihangaika mno, wamekemea, na mimi naungua, napiga kelele, wapi? Mwaga maji hauzimi. Kuna mama mmoja mwalimu wangu alikuwa anaitwa Yoranda Nkanga, ndo akachukua majani mabichi huku ananena kwa lugha, akakamata ile pete kanivua kakitupa. Kwa nini? Mashetani alisema sitaoa, maana yalininyang'anya kizazi. Nimepitia misukosuko mingi kwenye haya maisha. Kabla sijaoa mke wangu wakaniletea skendo za uongo. Huyo unayetaka kumuoa ni muasilika, ana ukimwi. Unaenda kufa wewe kijana, tunakuhurumia. Sasa kwa vile nilikuwa nimeshakuwa fyatu, nikasema niko tayari kufa naye, niacheni tu. Wakaniacha nikafe naye. Ninaoa tu, tunatoka harusini tunaingia honeymoon, akazimia na umo umo, bado yuko na sera yake, akakata moto. Nikasema hii sasa, hii ni kunyang'anyana tonge, haiwezekani. Nimeomba kuanzia saa 2 mpaka saa 8 ndio akazinduka. Lakini Mungu sio mwanadamu, vyote kafuta. Leo hii nimekuwa Baba Emanueli. Leo hii nimekuwa Amiel Katekela. Leo hii ni mchungaji wa TAG. Leo hii na mimi ni kaka wa Fadhili. Leo hii nimevaa na suti. Leo hii ala, hadi kagari kako pale nje kananisubiria. Salau za shetani zimeshindwa. Na kutia moyo mwana wa Mungu, usijikatie tamaa. Mungu anaishi, atakutokea. Sema amen. Kwa hiyo Israeli wakaomba. Walivyoomba akili ya Musa ikageuka. Ikajua hawa ni ndugu zangu. Akaanza kupambana kuwaokoa. Mnyampara aliyekuwa anawaua Waisraeli, Musa akamkamata, piga ngumi, piga ngumi, likafa. Mwingine anawatesa, akamfukuza, akawatetea. Wakasema unataka kutuua kama ulivyomuua yule mnyampara, tumekugundua. Habari ikaenea Misri yote, wakatangaza kumuua Musa. Akatoroka. Anatoroka, kumbe anakotorokea ndiko kuna mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hivi, katika kila hatua unayoipitia ya maisha yako, usiwe mwenye kulalamika lalamika sana. Bwana asifiwe sana. Iwe hatua njema ya mafanikio, usilalamike. Wala iwe hatua mbaya ya kuharibikiwa, usilalamike. Kumbukeni Yona akiwa anaenda Tarshishi, bahari ilichafuka, mizigo yote ikatupwa baharini. Mwisho yeye akakamatwa na kutumbukizwa baharini. Anatumbukia tu, samaki hiyo hapo ikammeza. Inaenda kumtapikia wapi? Ninawi. Lakini kufika kwake Ninawi, watu wa Ninawi wakaokolewa. Bwana asifiwe sana. Hali yoyote utakayoipitia kwenye maisha yako ni fundisho kwako, ila ni kusudi la Mungu kwako na kwa watu wengine. Usipende kujuta na kujikatia tamaa, kwa sababu Mungu bado anakuita kama alivyokuita tangu ulivyoumbwa. Naomba tusome andiko moja hapa, usifunike kwenye Kutoka hiyo sura ya 3, tunarudi.
Tusome andiko hili.
Amen. Kutoka sura ya 3 mstari.
Kutoka iache. Funika tu tunarudi. Twende Isaya. Isaya 43. Mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 3.
Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, neno la Mungu linasema, Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi.
Ndiyo. Nisikilize kidogo. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, kukuhuruku maana yake ni kukutakasa. Bwana asifiwe. Anaposema Yakobo ni maisha kabla ya kuokoka. Anaposema Israeli ni maisha baada ya kuokoka. Lakini bado wewe ni yule yule. Unanielewa? Mwambie mwenzako, kabla hata hujaokoka Mungu alikuokoa. Jamani, amina. Kabla hata hujaokoka wewe Mungu alikutenga. Ndio maana ulifanya dhambi, ulifanya umalaya, lakini hukupata ukimwi. Ila wengine walifanya umalaya ni wana ukimwi. Ulipanda bodaboda hukupata ajali, ila wengine walipanda bodaboda wako kaburini. Ulisafiri na magari hukupata ajali, ila wenzako hata watu wakikukataa, Mungu amekukataa. Achana nao, songa mbele. Achana na wanaokukataa, songa mbele. Jamani, haleluya.
Amen.
Anasema nimekuita kwa jina lako. Hebu muulize mwenzako, wewe unaitwa nani? Unakumbuka juzi tulianza kukemea majina eti eh? Wewe unaitwa nani? Unaitwa Yombo. Bwana amekuita kwa jina lako Yombo, hivyo hivyo. Ni sawa, umezaliwaje, ilikuwaje, ilikuwaje, sawa. Historia zimeongea, lakini Bwana naye katikati ya uchafu na yeye amekuita. Usijione wewe ufai, unafaa katika jina la Yesu. Umeitwa. Ondoa mahofu. Bwana asifiwe. Naongea na nafsi yako hapa. Roho Mtakatifu amenipa ujumbe wa kuongea na nafsi yako. Wanaonielewa punga mkono juu namna hii. Ninamaanisha hivi, kwenye ile shughuli unayoifanya wewe ndiye bosi wa eneo hilo. Yaani hata kama wapo wanaokuzidi uwezo, wewe ndiye mwenye uwezo. Kwa sababu wengine wamegushi, ila wewe ni automatiki. Haujajiweka, umetajwa na Bwana. Ishi vile ulivyo sasa. Jamani, amina. Kama ni mwalimu, ujue professional of that work is you only. Ni wewe peke yako. Wale madereva mnaelewa kanuni ya udereva. Uwaga tunafundishwa hivi na walimu kwamba unapokuwa barabarani unaendesha gari, Unatakiwa utambue kwamba wengine wote wenye magari na mapikipiki na maguta na masemi na mabasi utakaokutana nao barabarani waone ni wenda wazimu wote, ila dereva ni huyu ambaye ni wewe. Unaona? Ndio maana gari ina kioo cha mbele, huku ina side mirror, nyuma kule ina side mirror, hapa ina side mirror inakuonyesha nyuma, na nyuma kule ina kioo na ina kale kadude kawepa kakuondoa vumbi ili uone nyuma. Akimaanisha hivi, unaendesha gari la kwako, unaendesha gari lile la mbele linalokuja, unaendesha gari la huku, unaendesha gari la huku, unaendesha na gari linalokufuata nyuma yako. Kwa hiyo anaweza akaja amechanganyikiwa, akahama njia, anakuja kwenye saiti yako ili mpigane. Hama haraka sana, mkwepe ili akaanguke mtaloni, wewe uende salama. Anaweza akatoka mbavuni ameiva ili akupige, wewe kimbia haraka afu mkwepe aende akajipigize mwenyewe. Maana yake hakikisha unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ile sio drive of car, sio driver ya gari peke yake, hata maisha yako ya rohoni, hata maisha yako ya kawaida hayana dereva mwingine, ni wewe. Umezaliwa ndiyo na baba na mama, sawa, lakini jukumu lao walishamaliza la kukuzaa. Lakini hapo ulipoishia, endelea mwenyewe. Usiposimamia ndoto zako, hakuna atakaye kusimamia. Usiposimamia kazi yako, hakuna atakaye kusaidia. Tambua Bwana amekutaja na amekuamini. Sio tu unategemea, wewe unategemewa na wengi. Hata na mimi nakutegemea, na mbingu zinakutegemea. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, songa mbele sasa. Bwana asifiwe. Vijana wenzangu, haleluya. Kuna kauli ya kizungu wanasemaga wafanyabiashara, inasema hivi: don't expire it if you not do anything in your life of historical. Yaani maana yake usipende kupitwa na wakati kabla haujafanya kitu chochote cha kwenye maisha yako kitakachobaki kama historia. Usikae tu ukasema neema ya Bwana inatosha. Kila siku haikusubiri. Siku zinavyokwenda ndivyo tarehe zako zinapungua. Hakikisha kama umepata neema ya kutafuta hela, aisee, tafuta hela. Tafuta. Na usipende kupewa pewa. Naona vijana wamenuna. Usipende kupewa pewa, misaada inakulemaza. Ule utu wa Mungu aliokupa, pambana, pambana, itafute kesho yako. Alafu muamini Bwana sana, mwambie nenda mbele yangu sasa, na yeye atakwenda mbele yako na atakuletea baraka zako. Kijana, unafikisha hadi miaka 32 hata mchumba huna. Hata mchumba miaka 30. Uje ufike 40 ndo unaanza, oh Mungu anionyeshe. Huyo mtoto atakuwa nani kwako? Si mjukuu? Msinitanie nyie vijana. Uoe una miaka 40 kweli? Unazaa nani? Si mjukuu wewe? Unazaa mjukuu katakuita babu. Binti una hata miaka, una miaka 35. Hata mchumba huna. Unasubiri 42 eti Mungu anikumbuke. Ulipokuwa na 25, 26 ulikuwa unafanya nini? Umepoteza muda. Mungu awakumbuke katika jina la Yesu. Naongea kitu kigumu eh? Si umenielewa? Usipende muda upotee kwa kuwa Mungu anakuamini. Jamani, haleluya. Wakati mwingine tuko kwenye dunia ngumu inayotusaliti, lakini pale tunapopaweza fanya, usipoweza omba.
Amina. Mimi nilijiwekeaga tabia tangu nilivyofunguliwa na Bwana Yesu kuokoka. Kila mwaka, kila mwaka, niweze nishindwe, lazima niwe na kitu ambacho ni historia inayoandika kwenye maisha yangu. Lazima kiwepo. Yaani every year nina historia ya kitu nilichokifanya. Tangu mwaka nilipofunguliwa rasmi na kuajiriwa jeshini 2015. 2015 peke yake nilifanikiwa kupiga bati nyumba ya mama anayolala. 2016 nilinunua kiwanja. 2017 nikasoma chuo. 2018 nilioa. 2019 nikahamia Masumbwe na nikaanza maisha ya kujitegemea bila kuangalia ndugu wala mtu yeyote. 2020 na nikaanza huduma kanisa la TAG Mji Mwema. 2021 nikanunua kiwanja cha nyumba ya kwangu mwenyewe. 2022 nikajenga nyumba ya kwangu. 2023 nikanunua gari. 2024 tunajenga kanisa kubwa na nina nyumba nyingine nikajenga. 2025 nikakamilisha maisha yangu sasa na huduma, kwamba sasa mimi ni Amieli, na nikaenda chuo cha Biblia. 2026 hii nimejenga nyumba nyingine ya kwangu na nanunua gari nyingine kubwa ambayo nikitembea barabarani waziri hatuna tofauti. 2027 nayatazamia makubwa. Kwa nini naongea kwako? Naamsha nafsi yako. Usijikatie tamaa. Mungu anakujua. Mwambie mwenzako, Mungu ananijua. Sitachoka kutafuta. Iamshe nafsi yako. Dharauni uchawi. Kila siku tunakemea rana tu, rana tu. Kwani rana haitoki? Wewe huna rana Bwana, kwa jina la Yesu imefutwa. Wewe huna mizimu, wewe ni mwana wa Mungu. Alafu unajua ukimtetemekea sana shetani atakunyosha. Ila ukimdharau anakupisha. Kuanzia leo wewe muone shetani ni nyankalakata, mende, kunguni, kiroboto, sisimizi, panya. Tembea kifua mbele ukijua mimi sirogeki. Pale wengine hawapitaki, wewe pita. Kile watu hawakulagi, wewe kula. Pale wanapopaogopa, wewe nenda. Utashangaa wanasema haiwezekani, kwako inawezekana. Kwa nini? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jamani, haleluya. Natamani unielewe sana ili niombee baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea, pokea baraka zako. Acheni kutetemekea mapepo. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja tulikuwa tunamuombea pale chuoni. Alinichosha. Tumefunga siku 3 kavu, mimi na rafiki yangu mchungaji Kaboja. Tukamwekea mikono, omba, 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 tunasema amina, tukaondoka. Mchana tunarudi kumwangalia, kachanjwa chale 8. Yaani tumemaliza maombi na kapigwa chale. Tukapiga maombi tena, maombi, maombi hadi saa 10. Saa 12 tunarudi kumuona, kapigwa zingine tena chale hapa. Siku 3 na tumefunga hadi tukafungua, bado anawaangiwa. Hakuna kitu alichoniumiza mpaka tunaondoka ile siku ya 3 tunafungua, majini mahaba yakamuingilia, yuko kanisani. Nikamwambia dada, amna, mzimu wako ni mbaya, umenichosha hadi kwenye haya maombi, natamani kukuacha kabisa. Lakini kumbe nikagundua shida sio maombi, shida sio kanisa.
Shida ni yeye analitetemekea pepo sana. Nikamwambia sasa dada, anza leo kufuta mapepo kwenye moyo wako. Anza kuyadharau uyaone si kitu. Anza kudharau wao wachawi. Anza kufuta kwamba wamefanya nini, wamefanya nini. Sawa walifanya, ila leo Bwana amefanya jambo jipya. Alipoanza kuyafuta mpaka leo ameshapona. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe mfano mmoja. Jamani, amina. Wangapi wamefuga kuku? Kuku wa kienyeji tu. Nyosha hivi waliofuga kuku. Asante. Kuku, ukimkamata kuku jike au jogoo ukamfunga kamba kwenye mti, sawa, asubuhi mpaka jioni, ukamfungua unamleta ndani kulala, asubuhi tena unamfunga hapo hapo kwenye mti. Ikifika saa 9 mchana ukamfungua kamba, anaondoka. Anaondoka. Kwa nini? Anabaki hapo hapo. Anajua nini? Kumbe amefanyaje? Hebu mwambie mwenzako, wewe ulishafunguliwa wewe. Ondoka sasa kwenye hivyo vifungo. Fanya maamuzi ya kumdharau shetani na kazi zake. Tangaza msimamo kwamba wewe ni mbarikiwa. Tangaza msimamo kwamba hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Songa mbele. Huyo kuku hata ukimswaga hivi ataruka hivi, alafu unajua atatembeaje? Hivi, akijua bado yuko na kamba. Yaani hadi atembee hata hatua ngapi ndo ataanza kufanyaje? Kujaribu jaribu aone hivi kamba haipo. Akigundua haipo, Mungu wangu, atafanya mabawa hivi, ndipo aanze kufanyaje? Kuwa bize. Bwana atusaidie sana. Bwana ameshatufungua vifungo. Bwana ameshafuta laana. Sisi hatuishi kwa ajili ya mababu tena. Waliokuwa waganga ni wao, waliokuwa wachawi ni wao. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Wao wamekwisha kufa na kufariki. Hawatakula mimba kwenye ndoa yako, hawatakula watoto wako, hawataharibu uchumi wako. Mimi natamka maneno haya, amini usiamini, fanya kazi zako kwa uhuru na amani. Bwana atakutangulia tu. Jitambue tu wewe ni nani na ukaishi vile ulivyo. Sema amen. Na Mungu anamwambia Yakobo, anamwambia nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Malizia kusoma hapo mstari unaofuata wa pili.
Mstari wa pili, neno la Mungu linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe.
Na katika mito haitakugharikisha.
Na katika mito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto hutateketea,
Uendapo katika moto hautateketea,
wala mwali wa moto hautakuunguza.
wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen.
Jamani, amina. Mito ni kelele zinazopingana na maisha yako kwa kasi. Mfano, ulikuwa mfanyakazi alafu bosi anakuambia kuanzia leo kazi kwisha. Mwingine ulikuwa na biashara unafanya, mtaji ni 50,000, unapata hasara ya 40,000. Mtaji na faida vinapotea. Hiyo ni mito. Anaposema nitakuwa pamoja na wewe haitakugharikisha, maana yake Isipindishe imani yako. Ona ni changamoto za kawaida. Uangukapo leo, kesho utasimama tena. Isiwepo jambo la kukupangua kwenye msingi wa Mungu. Naposema maji mengi, maana yake ni watu wengi wa kukukatisha tamaa na kukuonyesha kwamba wewe walikuwepo kama wewe walishashindwa. Waambie neno moja, walishindwa ni wao, lakini mimi ninamtumainia Bwana na ni lazima nitashinda. Na naposema moto, moto ni majaribu, michangamoto, magonjwa, misiba, vurugu, ugomvi, kufukuzwa, kukosa kibali, kukosa nafasi, kudharaulika. Biblia inasema moto hautakuteketeza. Piga kelele, sema sitateketea. Sema tena, sitateketea wala sitaungua, maana Bwana yuko na mimi. Ukilishika neno hili, pokea ukafanikiwe katika jina la Yesu. Kutoka sura ya 3, Musa sasa akitambua haya maneno akaondoka. Naomba nirudi hapo kidogo, alafu nimshukuru Mungu tumalize semina yetu. Kutoka sura ya 3 mstari ule wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndiyo. Huyu malaika wa Bwana anayetajwa hapa alikuwa ni malaika mjumbe, mjumbe wa agano, anayethibitisha connection kati ya Mungu na mwanadamu katika hatua za msaada. Na kithiolojia wanasema ni malaika wa taarifa, muandaaji wa agano jipya la neema. Na ndiyo maana tangu Yesu alipozaliwa malaika wa Bwana hakuwepo. Maana yake malaika wa Bwana alikuwa ni Yesu mwenyewe katika agano la kale. Sijui unanielewa eh? Ndiyo maana tukisema Yesu ni Mungu usichanganyikiwe. Alitajwa kama malaika wa Bwana katika lile agano la kale. Kwa hiyo alikuwepo, ila hakujidhihirisha kama Yesu. Maana kudhihirika kama Yesu kumetokea wakati akiwa mimba kwa Mariamu. Malaika huyo akamwambia Mariamu, utazaa mtoto mwanamume na watu watamuita jina lake Yesu. Neno Yesu maana yake ni Joshua, Yehoshua Amasia, yani Mwokozi Kristo atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa maana yake asingezaliwa angeendelea kuwa malaika wa Bwana. Lakini kwa kuwa alizaliwa, malaika wa Bwana aliishia hapo. Sasa akatajwa kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, unanielewa vizuri? Sasa huyu malaika wa Bwana akamtokea Musa, akamwambiaje?
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndiyo, ndiyo.
Musa akasema,
Musa akasema,
nitageuka sasa,
nitageuka sasa. Hebu naomba tuseme wote, nitageuka sasa
nitageuka sasa,
nione maono
nione maono haya.
haya. Kwa nini Musa akasema nitageuka? Asingegeuka Musa, malaika wa Bwana asingesema. Unanielewa eh? Musa asingegeuka, pasingetokea mabadiliko yoyote. Hatua yako kujitambua wewe ni nani inageuza hali yako iliyokuwa hatari na kuifanya iwe hali ya baraka. Tambua leo wewe ni nani Na ukaishi vile ulivyo kama Mungu atakavyo. Hata kama kuna kelele imekukatisha tamaa, wewe utakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Alivyogeuka ikawaje? Soma.
Alivyogeuka, neno la Mungu linasema hivi. Ule mstari wa tatu.
Mstari wa tatu.
Mstari wa tatu nitarudia, unasema hivi: Musa akasema, nitageuka sasa niyaone mambo hayo makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndio. Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, ili atazame.
Bwana alipoona Musa amegeuka. Ukumbuke yule malaika wa Bwana sasa. Pale ametajwa malaika wa Bwana na sasa anatajwa ni nani? Ni Bwana. Unaona? Kumbuka kwamba Yesu ni mwana wa nani? Alafu yeye ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Bwana akamtazama akajua kwamba Musa tayari amegeuka. Yaani unapochukua maamuzi ya hatua kusema sasa nimeonewa vya kutosha, ila kuanzia leo basi sitaonewa tena, mbingu zinasema tayari huyu jamaa ameshinda. Kama ukisema moyoni wamewanga kwangu vya kutosha, kuanzia leo hawatakanyaga hapa, tayari msaada wa malaika wa Bwana unashuka hapo, hawatakanyaga tena. Ukisema nilikuwa masikini, sasa imetosha, mwaka huu mimi ni tajiri, tayari roho ya utajiri inakuvaa na unatoka kwenye umasikini kweli kweli. Gonga tano na mwenzako mwambie jitambue rafiki yangu. Siongei broken and joking. I swear to you, na uhakika inawezekana. Jamani, inawezekana. Jamani, haleluya, inawezekana. Mimi natoka kwenye familia ya masikini mno. Kufanikiwa kwangu hadi kuwa hivi, moyoni niligeuka na nikasema hivi, hata kanisa nitakalochunga, kanisa la baba lilikuwa na urefu wa futi 50. Mimi futi 50 ni upana. Unaona huo upana huo wa hilo jengo? Ndo urefu wa kanisa lililokuwa anachunga baba. Lakini mimi urefu wa kanisa ninalochunga hili nimeongeza upana huo mara mbili, ndio urefu. Na sasa watu wakasema alikujaga hapa, alikuwa nani? Askofu Shija. Akaniambia hili dude lote unajenga, watu watajaa humo. Sasa kwani hapa tukisema hata tubomoe, si ni nusu ya hili kanisa lote? Na ngoja uone tukishatoa aka kadude dude aka, watakuja watu ghafla. Hili mwaka 2029 tutakuwa tunalibadilisha mkao, tunajenga lingine kama hili pale, maana huo uwanja tunaununua muda si mrefu, tunajenga pale kama hili, halafu tukijenga tunaongeza paa kama la hivi hivi kule, halafu madhabahu tutaiweka hapa, tutakuwa tunaabudu hivi. Yaani Masumbwe hii Bwana atawaokoa watu wengi. Naona mpaka mkuu wa wilaya ya Masumbwe atakuwa mshirika wetu hapa. Najua mbingu zimefunguka kwa ajili yetu Mji Mwema. Natabiri katika jina la Yesu, inawezekana. Ila inatokana na nini? Moyoni niliamua nikasema tumeonewa vya kutosha. Baba yangu mimi alimiliki baskeli. Swala ndo baskeli ya maana alionunua. Mimi nikamwambia baba, mimi sitamiliki tu baskeli. Na kweli baskeli yangu mimi nilipewa, sikununua kwa hiari. Baskeli yangu ya kwanza nilipewa zawadi baada ya kuwa nimeenda kwenye machimbo ya dhahabu na baskeli ya kukodi. Ikaishia huko, wale wachimbaji wakaiponda ponda, maana niliua Mungu wao zile nyoka. Ndo mtu mmoja Msamaria akaninunulia hako kabaskeli. Ila ndoto yangu sikuwa na ndoto ya kumiliki baskeli. Na ndio maana kwa ile ndoto nilipotambua nikamwambia Bwana, mimi naanza na pikipiki. Wana Yerusalemu ni mashahidi.
Siku wanazindua wimbo wao wa kwanza kabisa wa kurekodi, ndipo Bwana alinipa pikipiki ya kwanza inaitwa Sinolei. Na akaiendesha Bahati, alikuwa amembeba nani sijui Henok, wakaenda kutumbukia kwenye ule mtaro pale pale Masumbwe. Yaani day one ndo namiliki pikipiki, wakaenda kuanguka nayo. Nakumbuka. Na kwa kuwa ilikuwa ndio maamuzi, ndani ya mwaka huo Mungu alinibariki nikawa na pikipiki 5. Lakini baadaye ndoto zangu zikaendelea, nikasema mimi sio mtu wa pikipiki. Na Bwana akanisikia. Nikatoka kwenye pikipiki nikaanza kumiliki gari Toyota Raum, yule chuma ulete. Lakini ikawa ni gari. Nikawa naendesha, naenda kanisani na paki. Bwana akanibariki tena, katoa sino ile Raum, kaleta Spacio. Katoka Spacio ikaja X-Trail, ikatoka ikaja Dualis, kaja Dualis, kaja nyingine nyingine. Sasa hivi na hali ya na niendako ni kwenye Land Cruiser V8. Nikipaki na mimi waziri naye akaja kupaki, wote waheshimiwa. Matrafiki wanaofanya hivi wakiniona wanafanya hivi. Napita. Na ndo ndoto yangu. Yaani hizo gari anazotembelea rais, eti LC 300 Land Cruiser, tutazipaki hapa Mji Mwema. Tutazipaki. Na sio uchawi, sio Freemason, sio nini, sio kwa majeshi wala silaha, ila kwa hili neno na kwa uweza wa Roho Mtakatifu inawezekana. Bwana asifiwe. Ule usubutu. Naomba tuamue. Tuamue. Musa alipogeuka, malaika wa Bwana akamtokea. Akamwambiaje?
Haleluya.
Akamwambiaje?
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Ehe. Musa,
Akasema, mimi hapa.
mimi hapa Bwana.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Akasema, usikaribie hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako.
vua viatu vyako. Unajua hapo kuna mambo mawili. Kanisa, haleluya. Hebu mwambie mwenzako usisinzie basi. Tunaendelea kula muda kwa sababu mvua inanyesha. Hata tukimaliza ibada haraka, mvua bado inanyesha, kwani utaenda? Si bado tutakaa hapa? Acha tu tule raha ya neno la Mungu wakati mvua inanyesha. Ikikatika tutaenda nyumbani. Kwa hiyo usiangalie saa, angalia mvua. Ikikatika tu tutakuwa tumemaliza ibada. Bwana asifiwe. Musa alipoitika anaambiwa usikaribie hapa. Unajua kwa nini? Muulize mwenzako, unajua kwa nini? Ni kwa sababu Musa alikuwa na hofu. Musa alikuwa na woga. Musa alikuwa na mashaka. Alikuwa anajikatia tamaa. Lakini pili, Mungu anamwambia vua viatu vyako. Viatu maana yake ni maamuzi ya asili. Anaangalia baba yake, anaangalia babu yake, anaangalia Israeli, anajiona ni mtumwa, alafu kumbe Mungu anamwambia wewe ni jamaa fulani hivi, wewe sio litumwa, wewe ni litawala fulani, wewe ni lijamaa litaongoza hawa watu, wewe ni lijamaa litamwamurisha rais na yeye atalisikiliza. Vua hivyo viatu ili uvae viatu vipya vya rohoni. Alivyovua, Biblia inasemaje? Tunamalizia hapa. Alivyovua ikawaje?
Naendelea, inasema hivi, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndio.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako,
Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Kwa nini Mungu anajitambulisha? Alimwambia Ibrahimu hivi, toka katika nchi ya baba yako uende katika nchi nitakayokupeleka, nami nikufanye kuwa taifa. Ibrahimu hakusita, akaamua kutoka. Alivyomsikia akawa mtu akawa mataifa.
Sara aliyekuwa tasa miaka inaelekea 100, kwa maamuzi yao akazaa Isaka uzeeni. Isaka naye kwa kumwamini Mungu wa baba yake, Mungu akampatia watoto wawili, Yakobo na Esau, na akamwahidi hawa ni taifa kubwa. Yakobo naye aliporudi kwa Bwana akiwa Israeli, Mungu akamjalia uzao wa kiutawala. Jamani, haleluya! Alipomwambia haya maneno akamaliziaje?
Musa akaficha uso wake
Akainama.
kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuficha uso maana yake ni kwamba hata kama nitainuliwa aje, bado nitasema Yesu ni Bwana. Hata kama kitatokea nini, sitainua mapembe nikasema nguvu zangu zimenitajirisha. Nitarudi kusema Bwana wewe ni Ebeneza. Siwezi kuinuka juu ya Mungu. Alipoinamisha kichwa, Mungu akatoa message.
Mstari wa 7.
Anasemaje?
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu.
Naomba kanisa lote tuseme sasa, tunahitimisha. Sema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu.
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Walioko Misri.
nami nimesikia kilio chao
Nami nimesikia kilio chao
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maovu yao.
maana nayajua maumivu yao.
Maumivu yao. Amen. Nami nimeshuka ili niwaokoe
Nami nimeshuka ili niwaokoe
na mikono ya Wamisri.
na mikono ya Wamisri,
Nimewapandisha kutoka nchi ile
niwapandishe kutoka katika hiyo nchi hata waende kwenye nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali.
hata nchi njema, kisha pana, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Ndio, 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 ndio.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, na nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Wamisri wanawatesa.
Kwa hiyo haya,
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao.
hebu mwambie mwenzako, Mungu anakutuma wewe. Basi barikiwe mtumishi.
Amen.
Kwa nini Mungu anayanena hayo mambo yote? Hebu muulize mwenzako, hivi unaujua ukoo wenu vile ulivyo? Muulize tena, unaujua ukoo wenu ulivyo? Je, mko pamoja? Mna umoja? Mmepatana? Na kuuliza wewe sasa, maamuzi yenu ya pamoja yana matokeo? Mmefanikiwa? Mmesoma sana? Kila mnalolipanga linakuwa? Wote mko hai? Nisikilize, Bwana amekuchagua wewe, sasa anakutuma. Ukoo wenu umepata mtetezi, familia yenu imepata mkombozi, nyumba yenu imepata mtetezi. Si mwingine ni wewe, si mwingine ni wewe. Ukifadhaika umeangusha familia, ukiacha wokovu umemaliza kizazi chenu. Mungu haangalii wengi kuleta uamsho, anaangalia mmoja. Jipige kifua, sema ni mimi hapa. Nakupa dakika moja tafakari. Familia yenu ikoje? Ni mambo mangapi umekuwa ukitamani yatokee kwenye familia yenu? Wale uliowategemeza kwamba labda watayafanya, je, wameyafanya? Na kama wameyafanya, ni kiasi gani yameleta tija na mafanikio? Lakini kama hawakuyafanya, unatarajia nini? Yaendelee kuzimika? Nataka nikwambie, kuna wengine bahati mbaya hatuna hata mtu wa kupigia kelele. Hata tukisema tuite kikao cha familia, tunaambulia matusi na kudharauliwa. Kuna wengine hata hatuna mtu wa kumwambia nisikilize akatusikiliza.
Lakini Bwana ametuweka kuwa taa mbele yao. Dawa yake ni nini? Simama kwa uwezo wako ulionao, ili Bwana akuinue, wale wasiokuona wakuone, na wakikuona waje kwa ajili ya Bwana Mungu wako. Hautawaambia njoni, watakuja wao wenyewe. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, ukawe mtu wa kutafutwa na kukimbiliwa, maana inawezekana. Wanakudharau kwa sababu ya umasikini ulionao. Bwana akakubariki pesa, akakubariki uchumi, ili uinuliwe sana, uwe mji wa makimbilio. Wengine wanakudharau kwa sababu ni tasa, hauna uzao. Bwana aongeze watoto wa kike na wa kiume, ili waje wajue Bwana Mungu wako anaishi. Wengine unadharaulika kwa sababu hauna kazi, wengine wameajiliwa, lakini Bwana aonaye sirini akailete kazi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Naimba wimbo huu ya tafakari maisha yako, alafu tuombe. We mvua, tukimaliza kuomba katika haraka, hatuendi nyumbani tunanyeshewa, maana sisi ni watoto wa ahadi. Hatutaki haya manyunyu, imetosha. Utanyesha usiku na kuamuru kwa jina la Yesu utii. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga lishe kundi lako, wanyonge wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo, hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza tena, nani aliyeko atakaye nimtume afundishe vijana. Ni tayari, ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume, nitume nami Bwana, kama ulivyotuma. Habari, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, iwahubiri, wahubiri wako sana waliopotea. Wokovu, wokovu wake Bwana aliyewafilia. Astahili, astahili, hapana kutamka habari Lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako, neno lako tu lijue tu pena Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Roho Mtakatifu ananieleza kwa tafakari uliyoiona wewe, unajua kwenye familia yenu kukoje sasa. Na ninakumbuka kuna neno moja, Yesu alipofika kwenye lile birika la Bethesda, akamkuta baba moja alikuwa hawezi kwenye lile birika. Akamuuliza swali, je, unataka kuwa mzima? Yule mtu akasema, Bwana, nataka, ila sina mtu wa kunitia birikani. Ni kweli neno hili limeagusa maisha yako, lakini kwa muda mrefu unajiona uko peke yako, unajiona haiwezekani. Dhihaka za shetani zinaendelea kusema haitawezekana, lakini leo ninanena katika jina la Yesu, hakuna lisilowezekana kwa Bwana, na yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa huyu Mungu yote yanawezekana. Kuanzia sasa, pandisha imani yako sasa na useme pamoja nami, inawezekana. Hebu niombe, ukiweza wewe moyoni mwako unayesema inawezekana, ninamtaka huyo Bwana, hebu naomba tusogee mbele za Bwana Yesu kwenye madhabahu ya Bwana, tukanene juu ya maisha yetu. Mwambie tu Bwana, mimi niko tayari, haijalishi hali na wakati ninaoupitia, ila niko tayari. Na sasa nimeamua, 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 nimeamua ijulikane ya kwamba Mungu wangu anaishi na atafanya jambo jipya, atafanya jambo jipya, atafanya jambo jipya. Moyo wangu wakutamani Yesu, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Yesu, moyo wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani. Ukirudi usiniache Yesu, ukirudi usiniache, ukirudi usiniache,
Ukirudi usiniache.
Maisha yangu ya kutamani Yesu,
Yangu ya kutamani, maisha yangu ya kutamani, maisha yangu ya kutamani.
Nikiwa na wewe nitashinda Baba,
Nikiwa na wewe nitashinda, Nikiwa na wewe nitashinda, nikiwa na wewe nitashinda.
haleluya. Maisha yangu ni muujiza Baba,
Maisha yangu ni muujiza, Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
haleluya. Maisha yangu ni muujiza Masia,
Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Moyo wangu ninakupenda Yesu,
Moyo wangu ninakupenda,
moyo wangu ninakupenda,
Moyo wangu ninakupenda.
Usimame unitetee Baba,
Usimame unitetee, usimame unitetee, usimame unitetee,
Haleluya, usimame unitetee. Achilia tu moyo wako kwa Bwana, kuna nguvu mpya inakuja juu yako. Usimame unitetee Baba,
usimame unitetee, usimame unitetee, usimame unitetee.
usimame unitetee, usimame unitetee. Inua mkono wako juu namna hii, tamka maneno haya. E Bwana Yesu, asante kwa lile neno lako umenena na maisha yangu juu ya kujua mimi ni nani.
Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako, neno la juu ya kujua mimi ni nani.
Mwanzo sikuelewa, lakini sasa nimekuelewa.
Mwanzo sikuelewa, lakini sasa nimekuelewa.
Mimi sio yule niliyedhaniwa kwamba siwezi.
Mimi sio yule niliyedhaniwa kwamba siwezi.
Kumbe umeuweka uwezo ndani yangu
Kumbe umeniweka
ambao hata kwenye familia yetu haupo,
hata mafanikio yetu haipo.
na umesema nijitambue,
Sasa
nigeuke kama Musa.
kama Musa,
Na leo ninachukua maamuzi haya.
na leo ninachukua maamuzi haya.
Nimeomba sana, nimeamini sana, na sasa nachukua hatua.
Omba sana, naamini sana. Sasa nachukua hatua.
Roho Mtakatifu nitangulie na uguse kinywa changu, uguse moyo wangu, yaguse maisha yangu.
Roho Mtakatifu nitangulie, guse kinywa changu, guse moyo wangu,
Anza upya na mimi, nikayaone mafanikio yangu, nikalete baraka nyumbani kwa ndugu zangu, kwa jamii yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la
Hebu mshukuru Mungu na mwambie Mungu jambo lile unalotaka akufanyie. Na mimi nakunenea kufungua milango yote iliyofungwa. Na Roho Mtakatifu ninaruhusu nguvu zake zitakugusa pale ulipo.
Yesu.
Madamu umesogea mbele ya madhabahu ya Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu itakugusa, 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 itakugusa tu, itakugusa. Na hata hivyo tayari inakugusa, tayari mguso umeanza.
Yote.
Ile neno, ile jambo ulilonalo ndani, ile jambo unalotaka kufanya la rohoni hata la mwilini, hebu jitaje kwa Bwana, jieleze, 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 jieleze tu, jieleze tu katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai, wewe ni Mungu unayeishi, Mungu unayetenda matendo makuu.
Roho Mtakatifu pita sasa, Roho Mtakatifu pita sasa, malaika wa Bwana pita.
Kwa jina la Yesu, gusa watu hawa, gusa watu hawa katika jina la Yesu wa Nazareti uli hai.
Hawa ni watu wako, gusa kwa mkono wako, inua maisha yao, ponya maisha yao, inua afya zao, inua uchumi wao, inua hatua zao, inua baraka zao, achilia neema yako katika maisha yao, watenge mbali na hatia, hatari na hasara, kwa jina la Yesu aliye hai.
Gusa Bwana, gusa katika jina la Yesu. Wewe Roho Mtakatifu, gusa, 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 gusa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli.
Waguse e Bwana, waimarishe e Bwana, wainue e Bwana, maono yao yatimie, maono yao yatimie, maono yao yatimie.
Wewe ni Mungu unayetenda. Gusa maisha yao, gusa tumbo la mama huyo, gusa uzao wao, gusa ndoa zao, gusa maono yao, gusa hatima zao, gusa, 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 gusa maisha yao, gusa Bwana, gusa, inua uchumi, inua wakina baba, inua kina mama, inua mabinti, inua, inua, inua kwa jina la Yesu wa Nazareti uliye hai.
Wainue Bwana ulivyomuinua mtumishi wako Sauli, kama ulivyomuinua mtumishi wako Musa, kama ulivyomuinua mtumishi wako Joshua, kama ulivyomuinua Haruni, kama ulivyomuinua Yusufu. Bwana, inua watu hawa, inua watu wako, inua watu wako. Wakati uliokubalika ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa.
Roho ya mateso, roho ya ukataliwa, roho ya kuchukiwa, muda wa hiyo roho umekwisha, umekwisha.
Ile roho ya kukataliwa, ile roho ya kusahau mafanikio isikae juu yao, isikae juu yao.
Roho ya utasa, roho ya hasara, roho ya madeni, roho ya uharibifu, katika jina la Yesu.
Wainue sasa, wainue sasa, waponye e Bwana, waimarishe e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inawachia watu hawa, inawachia watu hawa, inawachia watu hawa, inawachia, inawachia kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu, guswa na Bwana, guswa, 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 ndio, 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 guswa na Bwana.
Bwana, inua tu maisha yao, inua Wao, inua kiroho chao, inua kimwili chao, kwa jina la Yesu. Inua e Bwana, tembea katikati yao, hatua zao, kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana anagusa, Bwana anagusa hilo tumbo, hilo tumbo lisilozaa, ndio, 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 Bwana analigusa, Bwana anagusa, Bwana anagusa, ndio, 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 guswa, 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 ndio, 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 vikwazo vyote viondolewe, lile giza, wale wachawi wa ukoo waliosimama mbele ya ukoo kujenga ngome, kutengeneza milango ya chuma, waondolewe, waondolewe, waondolewe.
Ninabomoa, ninabomoa beria iliyokaa mbele ya mtu huyu, kwenye ukoo wao, kwenye familia yao, kwenye ndoa yao, kwenye kazi yake, kwenye uchumi wake, hiyo beria ibomoke, ibomoke. Ninaitangua shauri la uovu, shauri la hatia, shauri la hasara juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninalitangua kwa damu ya Yesu. Nanena ushindi, nanena wokovu, nanena mbaraka, mbaraka wa kimungu, mbaraka wa kimbingu katika maisha yao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana wenye panga za moto wanapita mbele yako, wanaondoa, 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 wanaondoa kila kikwazo, kila kizuizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea hatima mpya, pokea hatima mpya yenye ushindi, yenye uamsho, yenye urejesho, yenye ufanisi, yenye mafanikio, katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea baraka za Bwana, ushindi na neema katika jina la Yesu.
Haleluya, amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Rudi ukaketi. Bwana akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huo ulionao, ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Nami ninanena kwako kwa uwezo ulio nao, kwa hatima ulio nayo, enenda kwa vile Mungu alivyokufungua, ukafanikiwe, uiokoe familia yenu dhidi ya maonezi ya shetani. Bwana amekubariki na atakubariki sasa katika jina la Yesu Mwokozi. Bwana akubariki. Ichukue bahasha yako sasa na sadaka yako maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nataka tuinenee kwa Bwana. Chukua bahasha yako ya namna hii. Tunataka tujinenee agano la ushindi kwenye maisha yetu. Londore mamusa ya narama kulia nere basaya. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Kolo Yesu azalinguya. Yawe, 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 Yawe.
Yahweh,
Chukua bahasha yako.
Yahweh, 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 Kolo Yesu azalinguya.
Yahweh, Kolo Yesu azalinguya.
Chukua bahasha yako. Chukua bahasha yako. Hii ni sadaka. Sadaka maalum ya kumshukuru Mungu kwamba sasa tunachukua hatua na sasa tutamuona Bwana. Na kwa wale ambao mko online TV, kuna namba iko hapo. Narudia kuitaja tena, 0756 275 511. Tunatoa pamoja sadaka hizi na tunamshukuru Mungu pamoja. Inua juu sadaka yako. Inua juu sadaka yako. Nini? Namba ni 0. Okay. Kamata tu sadaka yako na namba tutazitaja tu hapo kwa wale ambao wanazo. Baada ya maombi unaweza ukatoa sadaka yako kwa upendo tuna amani. Funika macho kisha tamka maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, kwa sadaka hii ninaambatanisha madhabahuni kwako kwa ishara ya shukurani kwa yale uliyoyatenda kwangu.
Na kwa lile neno umesema na mimi, kuanzia leo nimetambua mimi ni nani. Mimi sio yule tena niliyetangazwa kushindwa, bali tangu leo mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Yale yote yaliyokuwa magumu katika ajira yangu, katika kazi zangu, katika afya yangu, katika familia yangu, katika uzao wangu, katika maeneo yote Bwana ulionibarikia, tangu sasa sadaka hii ikanene upatanisho wa maisha yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Naipatanisha na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Yesu, fungua milango yote isiyowezekana katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninatamka katika jina la Yesu, ninamuunganisha mtumishi wako na madhabahu yako. Pokea sadaka zetu, pokea mioyo yetu, ukatubariki sawa sawa na neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Toa sadaka yako, Mungu akubariki. Kwa wale ambao wanatumia kwa njia ya simu, unaweza ukatuma kwenye namba zifuatazo: 0756 27 55 11, alama ya kujumlisha 0767 26 55 11, alama ya kujumlisha 255 767 26 55 11, +255 767 26 55 11. Namba hiyo utaiona ikipita hapo kwenye runinga yako. Bwana Mungu akubariki sana. Amen.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nasikia habari zako leo hii
Bwana akubariki kwa matoleo yako, kwa moyo wako wa ushindi. Ukawe baraka na ukafanikiwe na kustawi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
nimesikia habari zako
Yote kwake e Mwokozi natoa sasa, yote kwake, yote kwake e Mwokozi natoa sasa, yote kwake, yote kwake e Mwokozi natoa sasa, yote kwa Yesu, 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 yote,
yo
yote kwake e Mwokozi natoa Yote kwake, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwa Yesu. Iache tu. Yote kwa Yesu, yote kwake. E Mwokozi, natoa sasa. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, ninakushukuru sana Bwana kwa wema na upendo wako. Sante kwa ajili ya ibada ya baraka. Tumeuona mkono wako wenye neema na heri. Uende pamoja nasi sasa nyumbani kwa ajili ya sherehe ya Pasaka, ukahudumie maisha yetu hata kwa chakula tutakachokwenda kula. Katika jina la Yesu, neema yako itoshe kwa ajili yetu. Kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu, na kwa sababu ya mvua inanyesha, tuna wageni ambao walitufikia leo, na kutokana na baraka zimekuwa nyingi, naomba niwasimamishe watupungie mkono hivi. Wageni waliotufikia siku ya leo tulioabudu nao. Jamani, makofi kwa Bwana kwa ajili ya wageni wetu. Kwa niaba ya wageni wetu naomba nimuinue baba yule pale. Karibu baba. Karibu. Na mama mmoja tu. Mama mmoja, karibu. Njoni hapa. Njoo wageni wetu. Saidie maiki. Mama mmoja mgeni na baba mmoja walisalimie kanisa kwa niaba ya wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukafanana kama wale walikuwa wakienda kijiji cha Emau. Ni sehemu ya wimbo tulioimba kwamba wakawa mpaka wakapatwa na hasira kwa yale Yesu aliyokuwa akiwa.